Eneo hili lina wajane wengi wanaotegemea vibarua kwa migodi hii. Wanakuja hapa kupata kitu cha kuwakimu na watoto wao.
Wajane na wamama wadogo huwa wako na shida kabisa kwa sababu ya hili janga la COVID-19.
Tulikutana na Evelyn Achieng, mjane na mama ya watoto 7. Alisema alikuwa akipata shilingi 300 kwa siku, lakini sasa tangu kufungwa kwa migodi wa dhahabu anapata shilingi 50 tu.
Iko na shida kabisa, mi nasikia vibaya. Ndio moja akaanza kukaa ugonjwa. Ugonjwa hiyo akakaa sana kwa mtoto hiyo, kwa sababu sina hata hela ya kutibu mtoto. Sasa sina hata nyumba, sina hata sehemu ya kujenga nyumba. Ndio naomba nyinyi kama mnaweza kubali msaidia kwa roho yenu.
Na hiyo imebidi yeye kuomba vyakula na usaidizi kwa majirani na wasamaria wema.
Those who are earning like 500 to 300 per day, they are now earning 50 to 0.
Bwana yangu amekufa kitambo, nimewacha mimi na watoto 6 na nimetegemea simu. Yaani unategemea kazi ya goldi, tunatafuta kwa goldi. Sasa hiyo goldi saa hii hakuna kazi. Sasa mimi nimekaa tu, sisi tunakaa tu nyumbani, hakuna kitu inaweza ingia nyumbani ninaweza kula.
Eneo hili ikiwa na wajane wengi wanaofanya kazi katika migodi. Wanaomba serikali kuwafungulia migodi wafanye kazi wakizingatia sheria za Wizara ya Afya ya kupambana na virusi vya korona.
Tangu mambo na korona ingie, tumeshasumbuka sana. Juu sisi mashimo ndio inatusaidia na shimo wamesimamisha. Sasa hivyo tunasumbuka sana, mapato yetu imerudi chini.
Yaani unakuta mashimo yetu ambayo tulikuwa tunategemea, inakuta sasa hii maji imetuathiria, yani hatuwezi tukafanya kazi kwa jinsi ambazo tulikuwa tunafanya kazi zamani.
Napata kama mashimbo wenyewe si tunategemea mashimbo, machimbo yamefungwa. Wizi imeenea sana. Kwa hiyo tunataka msaada kwa serikali tusaidie sana, tusaidie. Maana waanze hata kutufungulia machimbo, watu wapate kujisaidia kidogo kidogo.
Haya ni maoni ya wachimba migodi katika eneo hili la Nyatike, wakiomba serikali kuweka mikakati mbadala itakayowasaidia kuzuia kusambaa kwa homa hatari ya korona. Dolphas Don, K24, saa 1.